Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo muhimu kama jambo la kutambuana, kila mmoja akamtambua mwenziwe kwamba huyu ni nani na anafanya nini. Na hili la kutambuana anatufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni muhimu kutambuana. Pale alipomwambia Nabii Musa, innani ana Allah, hakika mimi ndiyo Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana, hapana mola isipokuwa mimi, fa'budni, basi niabudie mimi, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala kwa ajili ya kunitaja. Suratu Taha aya ya 14. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha kwetu tena. Ukisoma katika Suratul Baqara aya ya 21, anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu. Tutamjuaje? Alladhi khalaqakum, ambaye amewaumba nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha yeye. Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwetu sisi kuonyesha umuhimu wa kutambuana. Anatuambia katika Suratul Furqan aya ya 54, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan, na kwamba na yeye ni yule ambaye aliyeumba kutokana na maji dhalili kabisa kiumbe, faja'alahu nasaban wa sihra, akamfanya kiumbe huyu kwa sababu ya kule kuoleana awe na nasabu na awe na ukwe au ushemeji unaotokana na kuoleana. Wakana rabbuka qadira, na Mola wako huyu hakuacha kuwa ni mwenye uwezo. Mwenyezi Mungu anatufahamisha tena kwa kujitambulisha yeye ili tumtambue. Anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, yeye ni Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye. Alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Aya zote hizi Mwenyezi Mungu anajitambulisha ili tumtambue. Kwa mfano huu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akajitambulisha ili tumtambue, akatuambia innama ana rahmatun muhdatun, mimi si vingine bali ni rehma iliyotolewa zawadi kwenu nyinyi. Na pengine akasema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiyo mbwana wa watoto wa Adam. Lakini pia akajitambulisha kwetu na kazi ambayo yeye amekuja kuifanya. Akatuambia mathali, mfano wangu mimi, wa mathalukum, na mfano wenu nyinyi, kamathali rajulin auqada naran, ni kama mfano wa mtu amewasha moto pahala, faja'ala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha, baada ya kuwasha moto ikawa panzi pamoja na vipepeo wanakuja wanadondokea kwenye moto ule, wanasogea. Wa huwa yadhubuhunna anha, na yeye anafanya jitihada kuwaondosha. Wa ana akhidhu bihujazikum, na mimi mfano wangu mimi na nyinyi, mimi napambana kuwalinda nyinyi, kuwazuia ani nari, msiingie kwenye moto wa jahannam.
Wa antum tafallatuna min yadayya, na nyinyi wapo baadhi yenu mnapenya kwenye mikono yangu mnaingia. Anajitambulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ili tumtambue, ili tumjue, tujue na kazi yake. Halafu baada ya hapo itakuwa rahisi kumfata na kufata yale yote aliyokuja nayo ili sisi tuyafate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujitambulisha ni jambo tunalolitumia kila siku, hasa kwa wafanyabiashara. Anapenda watu wamtambue, watambue bidhaa yake, ubora wake, na anatumia pesa nyingi kuhakikisha anatambulisha bidhaa yake ili itambulike kwa watu wengi. Kwa mtindo huu na Mungu alivyotuumba sisi, tuna mambo mawili ya kufanya: kujitambulisha au watu wakutambulishe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza akituambia, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Mumin anazoea watu, mumin anazoeleka. Akasema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, na wala hapana kheri kwa mtu ambaye yeye hazoeleki wala yeye hazoei wengine. Ima ujitambulishe au utambulishwe. Na njia bora kabisa ya kujitambulisha ni kupitia matendo yako, kupitia namna unavyoingiana na watu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mumin anazoeleka na anazoea watu. Utakuwa sio mumin ambaye kila siku kwa wenzako inakuwa kama ndo mnajuana leo. Kila siku lazima wengine waanze kukutafuta wewe. Anasema hakuna kheri kwa mtu huyo. Kisha akasema wa khairun nasi anfa'uhum linnas, na mtu bora ni yule ambaye wengine wanapata manufaa kwake yeye. Kwa manufaa yale utakuwa wewe sasa unatambulishwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya matendo yake mema mazuri kabla ya utume, alikuwa anatambulishwa kabla yeye hajajitambulisha. Mpaka mwaka wa 35 Makureishi wanaamua kuitengeneza, kufanya ukarabati al-Kaaba. Wanagombana kuhusu nani aweke jiwe jeusi pahala pake. Ugomvi unakuwa mkubwa. Wanakubaliana hakimu wa jambo lile awe mtu wa mwanzo atakayefika pahala pale. Alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hadha al-aminu radina bil amin, Huyu ni mwaminifu na sisi tumeridhia kwa mwaminifu huyu hukumu atakayotoa. Anatambulishwa baada ya kujitambulisha kupitia matendo yake. Kwa mfano huu, panaweza kutokea kutokuelewana mtaani kwako, kisha wewe ukafanywa hakimu, watu wakasema maneno haya. Panaweza kutokea kutokuelewana kwenye familia yako, kisha wewe ukafanywa kuwa hakimu, wanafamilia watasema maneno haya. Kazini kwako, wale wafanyakazi wenzio watasema hadha al-aminu radhina bil amin. Unajitambulisha au unatambulishwa? Na kwa nini ni muhimu kujitambulisha kwa matendo mema ili utambulishwe na watu wengine kwa mema yako? Anahadithia bwana tabi'i miongoni mwa tabi'in akiitwa Abul Aswad ad-Duali. Anasema bwana huyu alikwenda katika mji wa Madina, na wakati huo Madina kulikuwa kumetokea maradhi, watu wanakufa wengi. Akaenda kukaa kwa Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee. Walipokaa, anasema famarrat janazatun, likapita jeneza, mtu anakwenda kuzikwa. Fa uthniya khairan, waliopo pale wakasifu, wakataja kheri za jeneza lile, kwa maana yule anayekwenda kuzikwa, wakamtaja kwa kheri, wakamtambulisha kwa kheri. Akasema Saidna Umar, wajabat, hicho kinachosemwa kimethibiti kwamba huyu ni mtu mwema, imethibiti pepo kwake yeye. Thumma murra bi ukhra, anasema kisha likapitishwa jeneza jingine. Fa uthniya khairan, bado marehemu yule akatambulishwa. Alishajitambulisha akiwa hai, sasa anatambulishwa baada ya kufa na watu wale kwa kheri. Saidna Umar akasema wajabat, imethibiti pepo kwake huyu. Thumma bithalitha, kisha likapitishwa jeneza la tatu. Fa uthniya sharran, akatajwa marehemu yule kwa namna alivyojitambulisha kwenye uhai wake, watu wanaotizama jeneza wakamtambulisha vile kwa shari. Saidna Umar akasema wajabat, imethibiti. Abul Aswad ad-Duali anasema faqultu, nikasema kumwambia Saidna Umar, wama wajabat ya amira almu'minin, iki unachosema kimewajibika, kimethibiti ni nini? Saidna Umar akasema qultu kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimesema kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Mtume amesema ayuma muslimin, muislamu yoyote yule, shahida lahu arba'atun bi khairin, atakayoshuhudiliwa na watu wema, watu wa sawasawa kwa kheri, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Kajitambulisha, akatambulishwa na hawa watu wema kwa namna alivyojitambulisha kwa kheri, Mungu anamuingiza peponi. Qulna, Saidna Umar anasema tukasema kumuuliza Mtume, wa thalathatun, na je akishuhudiliwa hivyo na watatu? Qala, Mtume akasema wa thalathatun, na watatu. Anasema Saidna Umar, nikauliza mimi wathnani, na wawili? Mtume akasema wathnani, na wawili. Kisha anasema thumma lam nasalhu anil wahid, kisha hatukumuuliza kuhusu mmoja. Wanazuoni wakasema hawa wanne, watatu, wawili wawe ni watu wema, watu ambao wanatambulika kwa wema, wakimshuhudilia huyu inakuwa kwake imewajibika kupata pepo. Unajitambulishaje? Watu wanakutambulishaje? Maamuzi unayo wewe mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sanaiul ma'rufi, matendo mema, kujitambulisha kwa mema, kufanya mema, taqi masari'a sui wal afati wal halakat, matendo mema yanamuepusha mtu na mambo maovu na mabalaa na majanga. Kisha akasema wa ahlul ma'rufi fi dunya, Watu wema katika dunia waliojitambulisha wenyewe kwa mema, hum ahlul ma'rufi fil akhirah, hao ni watu wema akhira vile vile. Wa ahlul munkari fi dunya, na watu waliojitambulisha kwa maovu na machafu duniani, hum ahlul munkari fil akhirah, hao ni watu wabaya vile vile kule akhira. Tujiulize, wewe unajitambulishaje? Wewe watu wanakutambulishaje? Ukifa leo, unadhani upande upi utakulilia, wa watu wema au watu waovu? Kwa sababu hilo linategemea unajitambulishaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaojitambulisha siku zote na mambo mema. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وصبتاي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.